Asante sana Mheshimiwa Deputy President, tafadhali tuketi chini. Waheshimiwa maaskofu wetu, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wa Kristo wa Korino, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mumekuja kweli, yaani mliamua kabisa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hii nafasi katika hii ibada maalum ya kanisa letu la Korino. Nimewashukuru sana, mumepanga maombi ambayo sijawahi kuona siku ingine. Ni kweli vile Deputy President alisema wakati nilimtuma kule Ol Kalou, akarudi na ujumbe yenu kwamba mnataka tushiriki hapa Nakuru siku ama mwaka huu. Mimi nimefurahi sana kwamba leo Mungu amewezesha ile siku tulikubaliana na hawa viongozi, tumekuja hapa kwa maombi na vile vile ili tushughulikie mahitaji yenu kupitia ya SACCO ya watu wa Nakuru County. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii. Nyinyi mnajua tulikuwa pale Kasarani na rais ambaye alinitangulia Uhuru Kenyatta, na tulikuja pale kwa maombi kwenu, mkatuombea na maombi yenu ikajibiwa na Mungu, tukapata hii serikali. Wacha nichukue nafasi hii jameni, niseme asante sana kwa maombi yenu, na kwa sababu nyinyi ni washirika wetu, vile mlisimama na sisi, na sisi tutasimama na nyinyi. Hata ile mumeniuliza mwaka ujao tuende kule Kiambu. Kwanza huko Kiambu ndio iko karibu na Nairobi, mimi nitakuja mapema. Kwa hivyo mjipange vizuri, si ndio? Si mmesikia ati mapema ndio? Mapema ndio best. Nitakuwa huko mapema. Na pia ile kazi mnataka tukuje tufanye huko, nataka wale wanasimamia watanitembelea hapa mbele, pengine mwezi ujao ama mwezi unaofuata, ndio tuanze kupanga mambo yenu ya SACCO, ndio siku ile tunafika huko mambo ya SACCO imeanza kutembea. Vile vile mliniuliza ya kwamba mnataka kunitembelea pale State House, na nimesikia tena kina mama wamerudia hapa. Kuna mama kiongozi wa kina mama amesema wanataka kuja sapa. Sasa hapo kwa sapa ndio iko shida kidogo. Kwa sababu sasa unajua sapa ni chakula ya jioni, na pale State House hakuna mahali ya kulala ya watu wengi. Sasa mimi naona tubadilishe ikuje lunch, ama namna gani kina mama? Naomba yule mama kiongozi, tafadhali tubadilishe tuache ikuje lunch, ndio nimalizane na nyinyi mapema, ndio niwapange vizuri. Mama ule amekubali, basi tumebadilisha. Lakini mi naona nyinyi wazee mnataka kudoea, mmesema ati oh, mama hawezi kuenda mahali bila mzee. Kwani mkutano ya kina mama nyinyi wazee mnaendanga kwa mkutano ya kina mama? Ama mlisikia ni jioni mkaona hii mambo ya jioni? Sasa nimebadilisha imekuwa lunch. Bado mko na shida, si wamama wanaweza kunitembelea bila ya wazee? Anyway, so mimi nimeshukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zetu Watu wa kanisa letu la Korino, ya kwamba mimi niliwaambia pale mbeleni, mimi nataka hawa maaskofu wetu ambao wanatuombea pia tuwasaidie, tuwe na chuo ya Korino mahali wanafundishwa mapasta watakaohubiri neno la Mungu kwa njia na taratibu ya sawasawa. Na ndio sababu hiyo tulinunua ekari 6 kule Nairobi, na nimekubaliana na vile patron wetu Bwana Gathua amesema ya kwamba nyinyi na wale walikuwa mbeleni, huyu Karemba ndio mtu yetu ya kutumana, huyu ndio mtu yetu kanda ya moko, huyu ndio mtu yetu ya mkono. Sasa wewe Karemba, tafutana na hawa, tafutana na wale wengine, lete hawa kwangu, ni tuweke mtaratara mzuri ndio tuweze kujenga chuo hicho pale Kasarani. Mimi nilisema nitawaanzishia na milioni 50 ya kujenga hiyo chuo. Alafu hapo mbele tutajua inahitaji mambo gani ili hii kilemba inavaliwa, watu wengi waanze kuzoea hii kilemba ivaliwe sawa sawa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mumesema na ni kweli, Wakorino wanajulikana kama ni watu waaminifu, na kwa hivyo tunataka watu waaminifu wengi Kenya. Na inaonekana ili tuwe na watu waaminifu wengi Kenya, lazima tuwe na Wakorino wengi Kenya. So mimi nimeshukuru sana. Kuna mambo mumeniuliza, mengine kidogo nimejibu ya appointment. Hawa vijana wenu wameniuliza ya kwamba wanataka wakati tunapanga ajira ya Kenya, pia kule ndani tuwe na Wakorino wamepangana hapo ndani, na nimekubali. Na uzuri nyinyi ni watu wa maombi, kwa sababu mnaniambia haya maneno wale watu wanahusika wakiwa hapa. Hapo kwa wale vijana ambao tunawapangia waende ng'ambo, nyinyi hamna habari. Chairman wa Labor Committee ambaye inasimamia vijana wote na tunapangia vijana karibu milioni 1 waende ng'ambo, chairman yake anaitwa Eric Karemba Muchangi, huyu hapa. Sasa Wakorino wakikosekana wale wa kwenda ng'ambo, kweli mtakuwa na maswali na mimi? Kama huyu ndio chairman, si chairman mwenyewe ndio Mkorino? Sasa wewe Bwana Muchangi, wakati unaandika list ya vijana ya kwenda ng'ambo, andika mtu Mkorino, mtu Mkorino, mtu ama si mlisema kuna watu na kuna Wakorino? Afanye hivyo. Na sasa nimesema hapa wazi, hauhitaji ruhusa ingine, ruhusa nishakupatia, na nitaambia wizara wapangane na wewe. Vile vile yule kijana mwingine ambaye anahusika, mlisikia hawa vijana wakisema pale kwa ICT hub, pale kwa mtandao kuna kitu inaitwa digital jobs. Yule kijana mwingine ambaye anasimamia kazi ya ICT Kenya mzima ako hapa tena, anaitwa John Kiarie huyu. Si umesikia vile Wakorino wamesema? Sasa wakati wanapanga mambo ya digital jobs, mtu Mkorino, mtu Mkorino, namna hiyo ndio iendelee. So tutapangana namna hiyo, na mimi tu ile mimi nawauliza na nyinyi, tunataka pale kwa masomo ya watoto, watoto wenu waende shule. Pale kwa TVET tupate watoto wa Korino wako kwa TVET. Pale university vile vile mjazane huko, ndio tuweze wakati tunatafuta watu wa namna hii mko pale, namna hii mko pale. Kuna mambo mliniuliza nikapanga panga kidogo.
Mnajua mwaka huu, mwaka uliopita, kwa sababu ya vile niliwaeleza ya kwamba mambo ya masomo ya watoto wetu Kenya ni ya muhimu, na ndio sababu hiyo tumeweka mtaratara mzuri, mpango sawasawa ya mambo ya elimu ya watoto wa Kenya. Hata ile ilikuwa na kasoro kidogo pale kwa masomo ambayo haikuwa na kueleweka vizuri pale CBC. Hapo CBC tumenyorosha, sasa iko sawasawa, na tukaajiri walimu 56,000 mwaka uliopita. Mwaka huu nimekubaliana na hao wabunge, na hao wabunge wanafanya kazi mzuri. Nikipanga maneno kwa budget wanapitisha, ndio inaniwezesha tuweze kufanya ile kazi tulikubaliana na nyinyi. Mwaka huu tena tuko na nafasi ya walimu wengine wa kuajiriwa. Kwa hivyo, kwa sababu mmeniuliza, sasa nyinyi mwende mjipange. Walimu wa Korino wa secondary school 20, walimu wa secondary school wa Korino wa primary school 20, nitaambia TSC waajiri ndio waweze kuwa na wanasimama mbele ya darasa na kilemba na kusomesha watoto wa Kenya. Mtakosa wale wamefanya kosi ya walimu, si wako? Wako ni wengi, sio? Mtapanga hivyo? Wewe Karemba, umesikia? Wewe ndio kanda ya moko, wewe utaenda kupanga hiyo kazi. Sasa umesikia 2020 40 tuende na hawa watu. Na ile ingine mmeniuliza ya askari na ingine hapo hiyo ya ambassador mmechelewa kidogo. Sasa nyinyi na nyinyi mmechelewa kidogo, nishapatiana sasa, sijui nitafanya nini. Lakini kuna kingine kadogo mahali, wacha niende nipangie hiyo. Mnipatie kama mwezi mmoja nitawaeleza vile tutapangana hapo. Tunataka mtu wako na kilemba anasimama kwa embassy mahali fulani, pia anasukuma mambo iende mbele. Kwa hivyo na kazi zingine mmenieleza ni sawa sawa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, nyinyi watu wa Nakuru tunawapenda sana, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mumetuanzishia kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nilikuja hapa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2013 wakati Kenya hii ilikuwa na changamoto kubwa, na tukawaambia ya kwamba tunataka kuondoa kisirani na mashetani ya ukabila kutoka kwa siasa ya Kenya. Nyinyi watu wa Nakuru mlikuwa mstari ya mbele. Mimi nawashukuru, mimi nawaenzi, mimi nawaombea Mungu awatendee mema watu wa Nakuru. Kwa sababu Nakuru ilisimama imara, Kenya ikasimama imara. Na tukaondoa kabisa siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha watu katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kama rais, hiyo siasa haitarudi tena katika taifa letu la Kenya. Kwa njia yoyote haitarudi tena, kwa sababu tunaelewa matatizo, tunaelewa changamoto, tunaelewa hasara ya kupanga watu na siasa kwa misingi ya ukabila. Inatuletea hasara kubwa. Tuko na nchi ya baraka, tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie. Watu wa kule Haiti wanangojea Kenya, pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Na kwa heshima kubwa, sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi, jameni, ndugu zangu, marafiki zangu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi, tusiwabague, tuwaunganishe ndio Kenya iweze kusonga mbele. I am pleading with you, my fellow leaders, let us work together for the unity of this great blessed nation called Kenya. Nyinyi watu wa Korino, jameni, mtatuombea Kenya iungane, ndio tuende mbele pamoja. Nyinyi watu wa Nakuru mko special. Susan, gavana wetu, ameniuliza mambo ya barabara. Hii barabara ya kutoka kule Rironi ipite hapa Nakuru, pengine itasimama hapo Mau Summit kwa siku chache, alafu iteremke mpaka Eldoret, alafu baadaye iende mpaka kule Malaba. Mimi nataka niwaambie, kama sio mwisho wa mwaka huu, mapema mwaka ujao tutakuwa na contractor hapa ya kutengeneza hiyo barabara. Na huyu Susan ni kunisumbua tu, ananisumbua, anajua, kwa sababu amekuwa na mimi tukipambana na hiyo kazi. Ya pili, tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru ya kwamba pia hapa inahitajika maji. Ile program ya Itare ilitusumbua sana kwa sababu ilikuwa na kisirani mingi, tumenyorosha. Na mimi nataka nimshukuru Zack Njeru, huyu waziri wetu, the first ever cabinet secretary from Nakuru County in the Republic of Kenya. Anafanya kazi mzuri, amepambana na wazungu wale walikuwa pale. Mimi pengine Ijumaa hii naenda kuongea na Prime Minister wa Italy ambaye walitupatia pesa ndio tukamilishe, ndio hiyo project ianzishwe na tukunywe maji ya kutoka Itare. Lakini tukingojea ile, mumesikia tuko na maji hapa ambaye tumeweka karibu bilioni 6. Tunajenga boreholes hapa ndio city hii ya Nakuru iwe na maji ya kutosha. Na hiyo ni tuko na pesa tayari, tunangojea tu contractor atambuliwe ndio tuweze kuendelea na hiyo kazi. Mimi vile vile niliwaeleza hapa Nakuru ya kwamba pale Special Economic Zone ya Naivasha, hapo ndio itakuwa industrial city ya Kenya. Unajua siku hiyo tulikuwa tunaambiwa na wale watu wa kutuchanganya na fitina ati tutahamisha hii Special Economic Zone ya Naivasha ati tupeleke Mombasa. Wacha niwapatie ujumbe. Nikiongea na nyinyi saa hizi hapa Naivasha, kampuni za kwanza za kutengeneza bidhaa tumeanzisha pale Naivasha. Mimi mwenyewe nimekuja mara mbili to start the program of Naivasha as an industrial city in the Republic of Kenya. Jambo la pili, mimi nilikuwa na huyu Susan. Tulikuwa Marekani, na hatukuenda Marekani matembezi. Tulienda Marekani kutafutia nchi yetu ya Kenya. Kule Marekani na rais wa Marekani, kampuni ya Microsoft, kampuni ingine inaitwa G42 ya kutoka kule ughaibuni, na serikali ya Kenya. Sasa tutajenga hapa Naivasha data center ya shilingi dola bilioni 1, the largest in Africa, itajengwa hapa Naivasha. Watu wa Naivasha tunaelewana? Very relax. Oh, okay. Ah, wamenisaidia kidogo. So, hiyo data center, wakati tulisign hiyo mkataba kule Marekani, nilikuwa namuuliza huyu Susan, wewe Susan, wewe unaelewa dola bilioni 1 ni shilingi ngapi? Akachanganyikiwa akasema mimi sijui sasa hiyo ni shilingi ngapi. So unaona hata hapa amejaribu kusema hajulikani. Ni kwa sababu we want to match what we said with what we are doing.
Mimi vile vile niliwaambia watu wa Nakuru, hii special economic zone yenu tutaipanua. I am sure you are aware, and your member of parliament Jane Kihara is here. Pale sasa tumenunua ekari ingine 5,000 ya kutengeneza industrial city ile tulikubaliana na nyinyi. Na hiyo industrial city is the only one in Kenya yenye iko na stima ya shilingi 5 per megawatt. This will be the center of economic activity in Kenya. And we are committed to making sure that it is done. Mimi nataka pia niwaeleze watu wa Nakuru, mnajua ile kazi ingine yote tunafanya. Tulikuwa na matatizo mwaka uliopita kwa mambo ya kilimo. Tukapanga, Mungu naye hii mvua, tumshukuru Mungu jameni. Mungu ametupatia mvua. Sasa tumezalisha chakula, na nyinyi watu wa Nakuru ni watu wa maana zaidi, kwa sababu mmezalisha chakula ya kutosha watu wa Nakuru na mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Pongezi sana watu wa Nakuru. Mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi, mbolea itazidi kuja kwa wakati, na tutazidi kuhakikisha kwamba kama ni pareto tunasimamia vizuri, kama ni kahawa tunasimamia vizuri, kama ni maziwa tunasimamia vizuri, kwa sababu tukibadilisha kilimo, uchumi ya Kenya itabadilika na Wakenya watabadilika na mambo yao yataenda sawa sawa. That is our commitment. Hata mkiona katika ile budget saa hizi inajadiliwa kule bunge, tumeweka pesa ya kutosha katika sekta ya kilimo, tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya stima, tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya mabarabara. Nyinyi mnajua tulikuwa na barabara nyingi tulianzisha kabla ya 2021 pale nyuma, lakini hizo barabara zilipata matatizo ya pesa. Last year tukasema wacha kwanza tutatue matatizo ya uchumi tulikuwa nayo. Nyinyi mnaelewa saa hizi mambo ya cost of living tumeitengeneza vizuri, gharama ya chakula imerudi chini. Mnajua mambo ya dola ilikuwa imefika 160 something, saa hii niliona juzi Ijumaa imefika 129, inateremka na kukuja chini. Mnajua tulikuwa na mambo yale mengine yote ya madeni. Mimi nimetafuta marafiki wengi ili Kenya yetu tuweze kuwa na marafiki wa kuweza kuendesha mambo pamoja na sisi. Watu wengine wananikosoa, wanasema nimeenda Marekani, si nimeenda wapi, sijui nimeenda wapi. Sasa mimi si mtu wa reggae, mimi ni mtu ya Kigosho. Sasa mnataka niende reggae ama niende nitafute mambo ya Kenya? Si nipange mambo ya Kenya? So mimi nataka niwaulize, mambo haya tumepanga vizuri. Mimi nataka niwaulize wabunge, mambo yanakuja sasa kwenu kule bunge, mtusaidie, kwa sababu katika budget yetu tumeweka pesa ya barabara za Kenya. Zile zote zilikwama, zile za Mau Mau zilikwama, zile zingine za Nakuru hapa zilikwama. Tumeweka saa hizi mpango ya vile tutazikwamua kutumia budget hii. Tumeweka pale pesa ya mambo ya stima. Kwa Nakuru hii iko bilioni 2 ya kuunganisha stima kwa nyumba 30,000 mpya hapa Nakuru County. Huyu Gikaria ameniambia ya kwamba anataka kilomita 3. Hiyo kilomita 3 nitakuongezea ikuwe kilomita 10. Na tayari nimepanga hiyo maneno. Huyu George Kariuki ambaye ni chairman wetu Mambo ya mabarabara katika bunge atakueleza kwamba hiyo mpango tushaweka tayari. Wewe kazi yako ni kupanga wabunge wote wapitishe budget, mimi nikuje nianze kazi. Lakini ukienda kuzubaa kung'ethia hapo alafu budget ipotee, sasa usikuje kuniuliza. Ama namna gani? Gari utafanya hivyo. So mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba pale Mai Mahiu nilituma my deputy hapa wakati tulikuwa na mazishi, kwa sababu nilikuwa na wageni marais karibu 20 walikuwa wametutembelea Kenya, na niliwaambia ya kwamba wale watu wote walipata matatizo pale, wakaathirika, wapendwa wao wakapoteza maisha, na mahali ya kuishi hawawezi kurudi pale kwa sababu inaweza kuteleza tena. Mimi nilikubali ya kwamba tutawatafutia ardhi ingine na tuwanunulie kama serikali na tuwajengee manyumba yao. I wanted to say it myself so that ijulikane that is the position of the government of Kenya. Saa hizi tunatafuta hiyo shamba. Mimi ninaamini kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 6 shamba itakuwa imepatikana, and then we will see how to resettle the people who are affected by the landslide pale Naivasha. Kwa hivyo Jane, I have heard you loud and clear, na hiyo kazi nitaishughulikia, nitahakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Ndugu zangu watu wa oh, hii maneno imekuwa mzuri tena. Hapo. Maana hii mvua ilikuwa inatisha sisi. So lakini naambiwa ni mvua ya baraka inasema mambo. So mimi nataka nimalizie hapo na niwaeleze ya kwamba mambo yenu kama kanisa mtuhesabu kama wenzenu. Ikitikana upungufu mahali, muitane, tutaitika na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nawaomba sana mzidi na kuombea taifa letu la Kenya. Mzidi na kutuombea sisi ambao ni viongozi. Najua hata kiongozi ni binadamu. So sisi hapana malaika, so mtuombee ndio tupangane vizuri na tupange nchi yetu vizuri. Mwisho kabisa nataka niwaambie hawa vijana viongozi. Naona wame karibu wanalalamika kwetu. I want to assure these young leaders ya kwamba ile nafasi mimi niko naye na deputy president na Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja ya kwamba tunataka kutembea pamoja, na mimi niliwaahidi and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea, we will mentor them so that they become better leaders tomorrow, better than us even. We will be very proud that we mentored people who became better than us, because that is the surest way of having a greater nation tomorrow. So musikuwe na wasiwasi. Naona mnapata wasiwasi kidogo. Musikuwe na wasiwasi. Unajua hawa wanajua wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa nikawaambia, sasa nyinyi wabunge, sababu tumepangana vizuri, mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hao wabunge wakaongea, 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 nikaona wananielekeza kwa vijana, na fulani ni mzuri, kijana fulani wa bidii, na fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Riggy G. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli? Kwa sababu huyu Riggy G ni mtu ya rika yangu, so tunaweza kupangana na yeye ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamentor polepole. Ndio leo anaitwa Kimani Kuria, yeye ndio chairman wa finance ya Republic of Kenya, na huyo kijana anafanya kazi ajabu, huwezi hata kujua ni mtu wa miaka 30. Niko na huyu Karemba, yeye ni chairman ya mambo ya labor. Kijana mwingine tuko na wazee pia, hatujasahau wazee. Tuko na mzee anaitwa Mheshimiwa Gakuya Buda, yeye ni chairman wa trade yako hapo na experience. Tuko na huyu haina maana, inagawanya watu. Unajua sisi Kikuyu yetu ni kidogo. Mwathani agocwo, Moriega, Ngai no mwega hapo, si ndio? Sasa tunang'ang'ana hapo. Sasa Nasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa Komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Inaitwa Tugunia. Sasa hiyo ingine. Sasa jameni, siwacha tu tuzoee hii ya Mwathani Agocwo na tuendelee mbele. Ama mnasema tufanye namna gani? Si namna hiyo? Nawaomba jameni, kwa sababu sasa hii vocabulary yetu ni kidogo. Sasa tutachanganyikiwa hapa katikati, sisi wengine tutapotea. Lakini mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja, Kenya ambayo Wakenya wote wanajivunia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tusikubali wale walikuwa wanajaribu kutugawanya hapa Nakuru juzi, nikiwa na huyu Riggy G, kuna watu walikuwa wanatugawanya hapa, wanatuambia kwamba mkichagua huyu Ruto na Riggy G kutakuwa na matatizo hapa. Si Nakuru iko na amani jameni? Si ndio? Si saa hii tunaongea kujenga barabara, kuunganisha stima, kuweka maji, ndio ile special economic zone inakuwa kule, nafasi ya kazi inapatikana. Mimi nitarudi hapa hivi karibuni, hapa Lanet tunajenga nyumba ingine 5,000 na mimi nahitaji vijana karibu 10,000 ya kufanya hiyo kazi. Kuna ile kazi inaendelea hapa Bahati, nilikuwa na mrembo na kazi hapa, na mrembo na kazi hapa huko kwake Bahati inaendelea. Kuna kazi inaendelea kule Gilgil, kuna kazi inaendelea in different parts of this county, because we want the best for this county and for our country. So ndugu zangu, najua tumesema maneno mingi, nyinyi mnaanza kufikiria na ile sacco bado iko hii sacco ama ilipotelea hapa kwa hii maneno mingi? So maneno ya sacco bado iko. So kwa sababu mlituuliza, na sisi tunaamini kabisa katika mambo ya empowerment ya wananchi. Na sacco ni kati ya vitega uchumi ambayo itatusaidia katika kueneza vile wananchi wanaweza kupata mapato zaidi. Tukipanga mambo ya ajira, tunapanga mambo ya biashara. Tukipanga ya biashara, tunapanga kilimo. Na kilimo tunachanganya na biashara. Ndio mnaona tuko na special economic zone, mnaona tuko na county aggregation and industrial park hapa Njoro ambayo tunajenga, ndio mazao yetu ya kilimo ipate mahali ya kupitia kwenda sokoni. So tunapambana hivyo. Na vile vile mnaelewa hapa Nakuru tunajenga soko 14 mpya in this Nakuru County. 18. Hakuna county ingine iko na 18 markets. Ni hii Nakuru na Nairobi. Nairobi ndio tunajenga soko 20 kwa sababu watu ni wengi. So nyinyi na mimi nataka niwahakikishie hizo masoko zote by the end of this year nataka ziwe zimekamilika. Tukuje tuzianzishe, wananchi wafanye kazi mahali mzuri. Nimesikia kina mama wanasema wanataka ipangwe vizuri. Tumepanga vizuri. Hiyo masoko tunajenga, sio soko ile ya vienyeji ya kawaida. Ni soko iko juu kiasi. Hata huko ndani kama wewe ni mama uko na mtoto, tumekujengea mahali ya kunyonyesha mtoto wakati biashara inaendelea. Unarudi hapo nyuma, unanyonyesha mtoto, alafu unamwacha hapo, unakuja kuuza mboga yako, unasonga mbele. Hiyo tumepanga kila mahali. So tutapangana namna hiyo, na mimi nataka niseme nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nataka nishukuru hawa viongozi wote ambao wamekuja na vile tumeongea kwa kutafuta na kuweka umoja na kupanga vile tunaenda mbele pamoja. Asanteni sana. Sasa maneno ya SACCO. Mimi niliambia hawa watu wa Nakuru, huyo Isaac, wewe Isaac nilikwambia mpange vizuri, na niliwapatia watu ya cooperative wakuja wafundishe nyinyi, na nimeshukuru ya kwamba mko na mtu hapa ambaye si Mkorino huyu nasikia anasaidiana na nyinyi. So vile tutafanya, mimi nitawasaidia na milioni 10 ya kwanza.
Msukume, msukume, msukume. Baada ya mwaka moja mkuje mchukue milioni 10 ingine. Lakini hiyo milioni 10 ingine itategemea vile mmepanga vizuri. Mkiweka mtaratara mzuri, pengine hata isikuwe milioni 10 iongezeke, lakini mkifanya maneno maneno, nitakuja kuwachuna masikio. Ama namna gani? Si ndio? Si hata Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa chache unafanya nini? Unaongezewa. So mmesikia? Na mimi nataka sasa nyinyi mtaandamana na mtu yangu hapa tuwapange ili mkuwe na hiyo pesa muanzishe sacco, alafu tu hapo mbele.
Haya, DJ, tukate. Na sasa nitaomba mchungaji, tafadhali utufungie kwa maombi ili tuweze kumaliza ibada hii kwa maombi. Kwa hivyo nitamkaribisha mchungaji aje atufungie kwa maombi.
Let us pray. Father, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, we bow before you, Lord. Kwa ajili wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiye umepanga hii mipango yote na ikatimika vile iko. Mwenyezi Mungu, na ukakubali ya kwamba imetendeka. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukijua ya kwamba